Kila mtu duniani anacho kitu ambacho kiliwahi kumpa stress katika maisha yake na huenda kimegoma kabisa kufutika, na kila anapofikiria mara nyingi kinamnyima raha na vitu kama hivyo. Hasa ni kama kwa mshikaji wetu Timbulo ambaye yeye anakumbuka sakata la ngoma yake, kama unaikumbuka vizuri, ile wa leo wa kesho, ambapo ilitoka story kuwa amewakwepa washikaji kutoka Afrika Magharibi, wala washikaji ambao wanaitwa Ex Malay. Yani mpaka leo mshikaji akikumbuka huwa kinamnyima raha na kiwezi kufutika kabisa katika maisha yake.
Stress kubwa niliwahi kuipata ilikuwa ni kukopi ngoma tu ambayo well siwezi hata kufikiria. Kuna wakati sitamani hata kuikumbuka kwa sababu vitu vingi ambavyo viliwahi kutokea kwa wakati ule ni vitu ambavyo sijawahi kuvipitia tena kwenye maisha yangu. Ni wakati ambao mimi sijawahi kutumia kilevi chochote, lakini ni wakati ambao nilikuwa inabidi nile zile dawa zinaitwa Valium kwa sababu ya kutafuta kuondosha zile stress, labda kutafuta, unajua ukinywa Valium ni haulali, ila actually unakuwa kama mraibu fulani, yani kama umeelewa fulani hivi una hivyo. Kwa hiyo ile ni wakati ambao nilikuwa nashutumiwa kwa issue ya kukopi ngoma, na siku ambayo nafikiri ilikuwa ni mbaya zaidi ni siku ambayo ilitoka taarifa ya wasanii ambao watakuwepo kwenye tuzo, alafu jina langu walikuwepo, na taarifa ambazo nilikuja kuzipata ni kwamba nilikatwa kwa sababu ya kukopi ngoma. So hiyo ni siku ambayo naikumbukaga sana na ni siku ambazo zilikuwa ni mbaya sana kwenye maisha yangu ya muziki.